Kwa hivyo Riggy G, karibu sana taifa la Kenya, tutakukaribisha, tutafuata ndege yako kuanzia utoke tu kwa airport, na najua utatupigia simu ukianza safari yako, na hakikisha hiyo ndege yako imejaa mafuta. Tutaki kusikia kwamba imepelekwa nchi ya Europa ama imepelekwa nchi nyingine. Utakapofika karibu karibu kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta, maelfu na maelfu ya Wakenya watakuwa mahali pale. Baadaye Wakenya watoke hapo waende Kamkunji, katika kiwanja cha Kamkunji na Nairobi mzima tutakaribisha our hero. Kwa hivyo sisi tunaambia Murkomen, tafadhali, ikiwa mnataka kuanzisha violence wakati Riggy G anakuja katika taifa la Kenya, hatutakubali. Si tumekubaliana hivyo? Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Leo hii tumekuja mahali hapa kwa sababu ya safari ambayo itakaoanza siku ya kesho kuweza kumlaki our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha DCP, kwanza kabisa ningependa kucondemn matamshi ya CS Interior ambaye anaitwa Murkomen. Jana tulimsikia akisema katika nchi ya Kenya ya kwamba wakati ambapo our party leader His Excellency Rigathi Gachagua alipokuwa kule Marekani, ya kwamba taifa la Kenya lilikuwa na amani. Ningependa kumwambia hivi Bwana Murkomen, pia ulisema kwamba kuna mipango ya kwamba mmejua kwamba wakati ambapo Rigathi Gachagua atakaporudi katika taifa la Kenya, mnajua kwamba kutakuwa na violence, kutakuwa na chaos. Mimi ningeambia Rigathi Gachagua hivi, sisi kama watu wa DCP tuko 100% behind our party leader Rigathi Gachagua. Ikiwa kwamba kutakuwa na any form of violence siku ya kesho na siku ambazo zijazo, hiyo violence itakuwa ni sponsored by the state and the goons sponsored by the state. Sisi tunasema kwamba any violence meted out on our party leader Rigathi Gachagua tomorrow will be met by the same force by the supporters. Wakati mlimuimpeach tulinyamaza. Mumekuwa mkikandamiza watu wetu hata hapa Nakuru tunaona kwamba tulifanya mkutano kule Subukia na pale katika Bahati, mnatutupia tear gas. Tukafanya mkutano wetu pale katika pale Gilgil, mkatutupia tear gas. Siku ya kesho tunasema kwamba ni siku very important. Na kama Wakenya na wafuasi wa DCP na wafuasi wa Rigathi Gachagua, kuanzia asubuhi tutaanza kufuatilia ndege yake kutoka kule Marekani hadi ifike katika Jomo Kenyatta. Tafadhali msijaribu kudivert hiyo ndege yake kwenda Kisumu ama Mombasa. Tafadhali msijaribu kushirikiana na serikali zingine ili ndege yake iweze kuzuiliwa pengine katika nchi za kigeni ama mafuta iishe katika nchi fulani. Hatutakubali ndege ya Rigathi Gachagua mafuta ishe. Tunataka Rigathi Gachagua, utakapoingia hiyo ndege yako weka full tank, full tank ya mafuta. Tunakugojea katika JKIA. Thousands and thousands of people from Nakuru County wameanza kusafiri siku ya leo, na siku ya kesho tutasafiri watu wengi. Na ni asante sana kwa sababu Rigathi Gachagua, nilikuona kwamba kule Marekani ulifanya sherehe ya mwisho ukiwa unakula nyama choma ya kukuweza kusema kwamba unasafiri nchini Kenya. Na sisi kama watu wa Nakuru DCP, kuna wale ambao hawataweza kwenda katika eneo la Nairobi. Sisi hapa katika ofisi yetu ya DCP headquarter tutaweza kuweka karamu ambayo tutachinja mambuzi kadhaa, tutaweza kuweka nyama choma, tutaweka ugali, managu na hata mursik busaa kidogo kidogo hivi, ili watu washerekee kurudi kwake Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nakuru. Na wale ambao ni watu ambao wamekuwa kipanga majambazi na wahuni kuweza kutuvamia siku ya kesho, tafadhali msije mkatuvamia katika ofisi yetu ya DCP tutakapo tunaandaa karamu, kwa sababu kuna wale watu wakongwe, wazee, wengine wako na disadvantage, hawataweza kuenda kule mjini Nairobi. Tutaweka very big screen hapa katika kaunti ya Nakuru ili wale wafuasi wa Riggy G waweze kufuatilia live streaming kuanzia akiingia airport ya kule Amerika, kwala kwa hewa tutakuwa tunapata ile live streaming akiwa ndani ya gari. Kama kutakuwa anasumbuliwa kidogo, tutaangalia ndege kama mafuta imejaa ya kutosha, isiwe kwamba imezuiliwa mahali fulani. Na tukijua kwamba mnataka kupeleka Mombasa ama mnataka kupeleka Kisumu, pia kuna wafuasi wetu ambao watakimbia Kisumu, wengine watakimbia Mombasa, lakini we are warning the government na CS Murkomen. Hayo matamshi yako ya kusema kwamba Kenya it was peaceful na mnaangalia kwamba return of Riggy G is a security threat. Nyinyi ndio mnapanga chaos, nyinyi ndio mnapanga violence. Tafadhali Murkomen na Kasongo, msije mkapanga violence wakati ambapo Riggy G anarudi katika taifa la Kenya. Sisi ni watu very peaceful because while he was away mlibadilisha State House ikakuwa ni mahali ambapo ni empowerment bonoko ikafanyika mahali pale. Wakati ambapo alikuwa ametoka nchi ya Kenya Riggy G, mlibadilisha taifa la Kenya Ikakuwa kwamba hata ile mambo ya Shakahola ikaanza kuonekana tena. Tumeona kwamba kuna Shakahola imegunduliwa wakati Riggy G alikuwa away. Wakati ambapo wewe pia ulikuwa umeenda kule Marekani, Riggy G, tumegundua kwamba hata rais amegundua kwamba yeye ni msafi kama pamba na ameanza kuongoza vita dhidi ya ufisadi, tukijua kwamba hakuna vile ambavyo fisi anaweza simamia koti ya mbuzi. Na yeye anasema kwamba ofisi yake ndio itasimamia mambo ya ufisadi. We know the president, the presidency is the most corrupt in the country. Sisi tunasema kwamba Riggy G, rudi katika taifa la Kenya, uweze kuongoza the United Opposition. Tushikane na wale viongozi wengine kama Fred Matiang'i, tushikane na Kalonzo Musyoka, tushikane na Martha Karua, tushikane na Natembeya na viongozi wengine wote ili tuweze kukomboa taifa la Kenya kutokana na hii ufisadi ambayo imeendelea. Pia tunaambia wale ambao ni United Nations, tunasikia kwamba Kasongo anataka kwenda kule UN. Tafadhali yule Kasongo akifika UN, mjue kwamba mtakuwa mmebetray Kenyans because he is a person ambaye ameviolate all the laws. Ameua majenzi zaidi ya 300, ameharibu uchumi wa nchi ya Kenya, amesababisha ufisadi kwa katika taifa la Kenya, amekuwa akikandamiza watu wa opposition. Kwa hivyo even UN kule UN, tafadhali we want you to bar President Ruto from attending the United Nations meeting kwa sababu yeye ndio number one in violation of human rights. Na hata last year he was voted the second most corrupt person in the world. Why are you entertaining such a person in that country? Kwa hivyo Riggy G, karibu sana taifa la Kenya, tutakukaribisha, tutafuata ndege yako kuanzia utoke tu kwa airport, na ninajua utatupigia simu ukianza safari yako. Na hakikisha hiyo ndege yako imejaa mafuta. Hatutaki kusikia kwamba imepelekwa nchi ya Europa ama imepelekwa nchi nyingine. Utakapofika karibu karibu kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta, maelfu na maelfu ya Wakenya watakuwa mahali pale. Baadaye Wakenya watoke hapo waende Kamukunji, katika kiwanja cha Kamukunji na Nairobi mzima tutakaribisha our hero. Kwa hivyo sisi tunaambia Murkomen, tafadhali, ikiwa mnataka kuanzisha violence wakati Riggy G anakuja katika taifa la Kenya, hatutakubali. Si tumekubaliana hivyo? Sisi wote tumekubaliana kwamba Riggy G ndio party leader, na Riggy G pia tunakuambia wewe pia usimame kiti cha urais kama cha taifa la Kenya 2027 because you are our candidate, our presidential candidate. Tumekubaliana? He is our presidential candidate. Asante sana. Harambee, one term, one term. Harambee, one term. Guza Riggy G, guza Riggy G, DCP, DCP.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na pia mtetezi wa haki za kibinadamu, na pia mimi ni kiongozi katika DCP aspirants ninaye akilisha kina mama. Siku ya leo tuko hapa ili kuoneshana furaha yetu na shangwe na deremo tunapomngojea kiongozi wa party yetu ya DCP. Tunajua vizuri sana tumepangiwa mambo mengi na tumesikia hapa kule vile hii regime ambayo inaongoza taifa la Kenya iko busy kupanga na kujihami vile mtakabiliana na shangwe na furaha yetu. Mimi siongei mambo mengi siku ya leo, nataka kusema ya kwamba siku ya kesho wenzetu tayari wale washafunga safari za kuelekea Nairobi. Kuna wengine wetu tutabaki hapa kusherehekea na wenzetu wa Nakuru ambao hawataweza kuelekea Nairobi. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni wale hamtaweza kuelekea Nairobi, muje hapa tugawane ile mingi na kidogo tutakuwa nayo kwa ishara ya furaha na shangwe na deremo tunapomlaki party leader wetu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo vile wengine wamesema tukae kwa amani, tukijitokeza tujitokeze kwa amani. Sisi hapa tutakuwa na amani na tutakuwa tunajigawa, viongozi wengine watakuwa hapa kwa sababu kaunti yetu pia tunataka kufurahia na kusherekea na kufuatilia jinsi safari ya our party leader inavyoendelea. Kwa hivyo langu tu ni kukaribisha wenzetu wa Nakuru County, wale hamtaweza kuelekea kule. Shughuli yetu kubwa hapa ni kugawana ile tutakuwa nayo kwa furaha na kwa shangwe. And I personally nitakuwa katika DCP Offices hapa Nakuru County Milimani. Tutafanya maombi hapa, tutafanya nyimbo za shangwe hapa, tutakuwa na kigosho ya ajabu hapa, tutafanya all manner of celebration in solidarity with the others that will be in Nairobi JKIA. Thank you so much.
Ladies and gentlemen from the Fourth Estate, good morning. For the few of you who you have never interacted before, it is always good to start by introducing my name. Mimi naitwa Kariko Mwangi, kiongozi wa DCP Nakuru County, na majina yangu ni Bazuu aka Basenga, leading from the front. Siku ya leo nataka kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuongoza kiongozi wetu Riggy G kwa safari yake ya USA, kwa zile state zote ambao ameweza kwenda kwa hiyo muda yote, na vile vile ni washukuru Wakenya wale wote wako katika diaspora, wale walitoka Ujerumani na sehemu zingine za dunia kuungana na Wakenya wale wako USA kuwa pamoja na wa party leader katika safari yake, na pia ni washukuru for their hospitality kwa sababu walionyesha upendo mkubwa sana kwa hiyo muda yote, wakasimama na Riggy G mpaka akaweza kufungua ofisi tatu katika diaspora. Vile vile nataka nichukue nafasi hii niambie Wakenya wenzangu the reason why our forefathers formed a rebellion to fight against the dictatorial leadership of our former colonizers ni kwa sababu ya poor leadership ya wakoloni, na kwa sababu ya umoja ndio waliweza kufaulu, tukapata uhuru wa kujitawala. Wakati huo Wakenya kuna mambo walikubaliana that they are fighting the dictatorial leadership of our colonizers because they wanted to have their self-rule, to fight for corruption, to fight for good health, to own their property, and to have a government that will take care of the Kenyans. Lakini kwa serikali ambayo iko sasa, when it was campaigning, and some of us were in the midst of campaigning for that government, it is because it lied, it cheated the Kenyans. All what it promised in their manifesto, in their ideologies, when it came to the implementation, wanafanya mambo tofauti na ile iko. And that is the reason why, because we cannot form a rebellion, that is why the Kenyan constitution, Kenya as a democracy, allowed for the political parties to be formed. And that is why some of us, especially those who are behind us and who are behind our party leader, Riggy G, decided to move out from that Kenya Kwanza government and follow Rigathi Gachagua through his party which he formed, DCP, ili tuonyeshe uongozi tofauti na ule wa Kasongo na Zakayo na watu yake. At this point in time, I also want to take this opportunity to congratulate some of the senators and members of parliament who have realized that ya kwamba hiyo uongozi wa serikali yao ni ya uongo. And that is the reason why walikataa ile viongozi wa broad-based government walipoita the first parliamentary group meeting, when they were being accused by the most corrupt that they are ones who are accused. Walikataa na wakakatana na hiyo maneno na wakata wakaprotest na wakaanza kutoka kwa mkutano. Nawashukuru sana. Vile vile nataka kushukuru wabunge wale wameona ya kwamba Kimani Ichung'wah ya kwamba hawapeleki vizuri na wanataka kumtoa katika leadership ya majority leader in parliament. So as we prepare to celebrate the coming back of our party leader tomorrow, We also want to prepare Kenyans to start preparing to celebrate two things that are on the way coming. One, the motion to impeach the president of Kenya who has failed Kenyans. Number two, the removal of Kimani Ichung'wah as the majority leader. Yes. Number three, I want to ask my dear brother who was employed by the other day by President Ruto as his deputy president when they impeached the people's deputy president, ya kwamba yeye, it is written in the wall, mene mene tekel, his days are few, they are counted. So let him stop misadvising people from Mount Kenya region. He doesn't fit to that government. It is the right time that he leaves that government and join the DCP party, which is the People Party. Yes. To my dear sister, Governor Cecily Mbarire, your days are numbered in Kenya Kwanza. Tafadhali, wewe ni mtoto wetu, wacha kumisadvise watu wa Embu. Angalia siku zako, you don't fit in Kenya Kwanza. Hurry up, join DCP because that's where you belong. To my dear brothers and sisters from Nakuru County, where DCP is, I want to thank you most sincerely because of the support you have shown to our party leader and the party in general. Tomorrow, because the whole Kenyans will be celebrating the coming back of our party leader together with the whole entourage group which he had gone with to the United States. Nawaomba na wasihi tuungane pamoja, mdogo kwa mkubwa, wafanyi biashara na wateja wao, tulinde town yetu, to make sure our enemies of peace, who are the leaders from the Kenya Kwanza, does not take this opportunity when we are celebrating the coming back of our party leader, wakuje waharibu amani ya Kenya. Nawaomba wale wote ambao wananunua kwa kioski, kwenye mwenye kioski, saidiana na yeye kulinda kioski kesho. Wale wanafanya kwa industry, saidia mwenye industry kwa kujitokeza kesho, ili walaghai, walafi, waharibu, wale wanalipwa na viongozi wa Nakuru County, mnawajua wenye wako kwa serikali, wenye hawana haja na Wakenya wa kawaida, wale wanaongozwa na tumbo zao, wale mnaona badala ya kwenda kufanya kazi ya kutengeneza sheria na kufanya oversight, kazi yao ni corruption. Tunasema kusema Wakenya wote, tafadhalini, mchunge kila mtu na ule mwingine, mjitokeze, mulinde makazi zetu, mulinde kazi zenu, mulinde mahali mnanunuaga majani na sukari kesho, because we don't want our celebration day to be associated with any kind of destruction. Na mkifanya hivyo, Riggy G akikuja hapa atafurahi sana. Kwa hivyo msikubali any kind of thuggery in town. Manamba, jitokezeni mulinde. Hawkers, jitokezeni mulinde. Street traders, wafanyibiashara, tuchunge kazi zetu kwa sababu hii regime inaweza haribu mali ya watu ili ianze kuaccuse DCP. Asanteni sana. Thank you
so much. My name is Wainaina Gichere, the incoming Member of Parliament for Nakuru Town East constituency, and I am also the Gen Z representative in the DCP party. I want to start by cautioning the CS for Interior, Murkomen, on what he has been saying from yesterday and the past days, that when our party leader comes, when our father comes, that he will be meted with arrests, he will be meted with violence, and be taken and be put in home arrest. I want to say this, Your Excellency, the party leader, come, the Gen Zs are ready to protect you and will be in large numbers. From Nakuru we'll have 6,281 Gen Zs who will be going to Nairobi.
Some of them have already started their journeys to Nairobi to receive you, our dad. And we won't allow you, Murkomen, to prevent us from telling our father what has been happening for the past 1 month when he was away. As a son briefs his dad when he has been away from their home on what has been happening at their home, we will also brief our father. The Gen Zs will brief our father on what you guys have been doing in this country for the past 1 month that he has been away in the US. We know that almost 100,000 students, university students, have deferred because of the murderous new funding model that the regime has introduced. We also know that you have been arresting us, the Gen Zs. More than 28 Gen Zs have been arrested and still have not been released. We also know and we also brief our father on what you have been doing to our mother in Naivasha. You have been arresting her, putting her in cells, behind bars, and even you have barred us from accessing our home. And we have barred us from accessing our home in Naivasha so that we may go and greet our mother, Jane Kihara. We want to give you a warning. You impeached our dad. We kept quiet. You've been doing all kind of insults. You've been putting all kind of insults to our dad. We kept quiet. Tomorrow, we want to caution you. Tafadhali, ukiguza Riggy G, kesho utaguza stima.
Yes.
And that is what all Gen Zs all over the country are saying. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you so much. I'm James Mbugua, Nakuru PWD representative, and I'm very humbled to be here. Kama ambavyo mmesikia, mimi yangu by the way, mi haikuwa mambo mingi, na mimi nikiua nyoka sibakishagi paka mayai, naua zote. Mimi juzi Murkomen, na nilisema tu hivyo hata kwa X, nikakwambia mimi sitashinda ati tukibishana, ni mjaribu tu kushika Rigathi. Kesho mimi direct naenda pale State House, na mimi nikisema nimesema, na mimi nishike our president Ruto na nimuhakimu kwa sababu ya vifo vyenye amehusika nazo kutoka wakati wa 2007 mpaka saa hizi maGen Z wamewakandamiza. Sasa wanataka kama hapa hivi kushika Rigathi. Shika Rigathi na mchizi tushike Ruto na tumpeleke KICC. Mimi nataka kusema kesho our elected deputy president Rigathi and our sixth upcoming president of Kenya. Mi pale hivi tumejiprepare vizuri na juu ya walemavu, juu ya Kibikibi, walemavu hawawezi enda pale Kibikibi, lakini through our secretary general and our coordinator here we have prepared a good sherehe na walemavu wenye hawataweza kwenda pale Nairobi watakuwa hapa. No, mimi juu ya that good security, na mimi ni mtu wa Kibikibi, mnanijua vizuri, I will be there at JKIA representing people with disability, and I'm sure Murkomen, mimi nakuonya bana, hizi zitakutembea bana, hizi zitatembea, na nakwambia usijaribu na usithubutu through your security or through or whatever at the power from above. It is from above. That above sasa mimi nitaikujia. Na mimi hizi Subaru, mimi si ati ni wakati mmeanza kunishika. Mlijaribu kuniabduct, mkashindwa. Mkajaribu kunifungia, mkashindwa. Mkajaribu all the ways kuniangamiza paka na matear gas, mkashindwa. Hizi ni rubber bullet. Mimi mmejaribu paka kunishoot bana. So hakuna kitu sijapitia. Na mimi nawaambia kesho you will see my true colors. Sasa chenye mmebakisha maybe ni risasi ya kichwa, na hiyo bado mkinipiga, hata babu zetu walikufa wakipigania nchi yetu. Mimi sitaitikia muintimidate our party leader Rigathi Gachagua nikiwa even our forefather died fighting for our country. I can't think this democracy that our dad is bringing to our country will come to demoralize it.
I know and I have that strength to raise my voice and say DCP is our party and the party that is coming to liberate our country from corrupt government. Saa hizi mmeanza kulialia pale hivi, sijui unakuwa intimidated. Wewe Wamunyoro, wewe tulikwambia hapo hivyo uache kusaliti wa Kikuyu, kusaliti nchi yako. No, ukaenda ukajifanya mjanja, then unakuja kutulilia sisi. Si enda hiyo ujinga unafuatafuataga Ruto ukimnukia nyuma ndivyo akupee pesa. Endelea kukaa na huyo Rigathi na huyo Ruto wako. Sisi hatuwadanganyi. Wakati wa earthquake niliwaambia kwa sababu ya vile mlikamu pale hivi mkaendorse viongozi wenye hata hawakuwa na hekima ya kuongoza nchi yetu, mkakuja mkaendorse pale showground wakati wa earthquake. Na mimi hapo ndipo tulitokania na nyinyi, na nikawaambia hiyo serikali yenu sioni ikiona pahali, sioni ikienda pahali, na ukweli hiyo serikali hata mwaka moja haijamaliza. So tomorrow tafadhali tuungane JKIA and we will be there, and people with disability and others will be here at DCP Milimani and feel comfortable, and no one will intimidate or will be arrested tomorrow.
Good morning, members of the press. I'll start by introducing myself. I'm Bush Baba Bashir. I'm the chairperson of the Young Liberators from Nakuru, and I'm also the strong supporter of DCP. Mine will be very brief, brief as a cock on a hen, because much has been said by my colleagues. First and foremost, tomorrow I want to declare that we as the young people, even though the government has not declared tomorrow as an holiday, but we are declaring today that tomorrow is a holiday to welcome our sixth president from United States of America. And we want to caution those people who think that they are going to intimidate our party leader, that whatever, any attempt or any preempt to arrest or to interfere with the affair of our deputy, of our party leader, Bwana Rigathi Gachagua, it is going to be dealt with mercy. It will be messy, actually. So we expect tomorrow we are going to JKIA in a very peaceful manner to welcome our president, our sixth president. And I want to call upon all comrades from the universities that are located in Nairobi, UN, Kenyatta University, Chuka University. I know that we have communicated and they'll be in JKIA. Let us be there. Tunasema siri ni namba, and if anyone attempt to do anything that will be against our will as the youth, we know what to do and we have done before, and tomorrow is the day. I'm not going to talk much. Tomorrow, let us go there and be in solidarity with our party leader. I have a lot, and I appeal to the sixth president. I, as Bush Baba, I have a lot to report to you tomorrow in Kamukunji. Please give me that chance, and I will tell you all that has happened in this country. And I know that you are going to fix it. The son of Mau Mau, we welcome you back to our country, and you are our hero. Thank you so much, and God bless.
Wananchi wapendwa, wananchi ambao wanapenda amani kama mimi, leo hii nimesimama hapa kuweza kutuma ujumbe wa amani kwa wapendwa wote Kenya nzima, hasa sana watu wa Nakuru na vile vile pia kitongoji duni, kitongoji ya Menengai. Ninaposimama na bado tunazidi kusema ya kwamba siasa mazuri ni siasa ambayo inaleta maendeleo kwa wananchi, kwa yule ambayo ni mdogo, kwa tajiri, kwa maskini na katika kiwango yote. Nchi yetu ya Kenya tumethibitisha ya kwamba mambo hayako mazuri, ndiposa sisi kama viongozi tumeweza kujitokeza ili kuweza kupigania haki, kuweza kupigania nafasi ili wananchi wakaweza kupata manufaa, kwa sababu waliposimama asubuhi wakisema ya kwamba wanapiga kura, walipiga kura wakitaka maendeleo, lakini hiyo maendeleo hawajaweza kuipata Wamezidi kunyanyaswa, wamezidi kugandamizwa, mambo ya elimu yamezidi kudunishwa, na tunaona ya watoto wetu wanakosa kwenda shule kwa sababu serikali imeshindwa kutoa pesa, na vile vile pia imeshindwa kupunguza, imeshindwa kuweza kuajiri wale ambao wanastahili kufanya kazi ya walimu katika njia nzuri. Ninaposimama hapa nasema ya kwamba tuko au mimi niko tayari kuweza kulete miswada kadhaa pale bungeni, hasa mambo ya elimu, mambo ya matibabu na mambo ya miundo misingi katika nchi yetu ya Kenya, Nakuru na vile vile pia katika wodi ya Menengai. Kwa wale wanajua, nimekuwa hapa kwa muda mingi, nimeweza kusimama kiti ya diwani ya Menengai East Ward. Hii imekuwa mara yangu ama hii mwaka ambayo inakuja mwaka wa 27 itakuwa mara yangu ya tatu. Wananchi bado nazidi kuwaomba, nyinyi ndio ambao mwajua shida ambazo tuwapitia, na nyinyi ndio ambao mwaweza kuleta mabadiliko kwa kuweka viongozi ambao wanawajali, viongozi ambao wanawafikiria, viongozi ambao wako tayari kuleta maendeleo karibu na mwananchi. My fellow citizens, as I'm standing here today, I just want to call upon each and everyone to think, to reason, and be able to articulate the issues that concerns the common mwananchi. The leadership of this country has gone to the dogs. The leadership of this country has really deteriorated because of our silence. And we are saying that we are no longer going to be silent. It is time that all of us to stand up and be able to fight for a space in the community, for a space in the society. And that is why we are saying that the needs of the children about education, the needs of the patient at the hospital, they must be given a priority. And that is why we are saying that the only leader who can be able to bring all this change, it is our others to follow. We are not going to follow that, and we are saying we must fight for this country. We must fight for this country. We must defend it so that we see the good leadership. As we are planning for the welcoming back of our party leader, we are calling upon all Kenyans cutting across from all regions. We are calling you to come in support of our party leader as he'll be jetting back to country tomorrow. And we are saying, and we are giving an ultimatum that anything that is going to happen to our party leader, we must take it head on. We are not going to spare anything unturned. We are going to make sure that security of our party leader, security of Mama Mboga, security of Boda Boda, and everybody is being looked upon. We are sending a message to the CS of Security, Murkomen. Stop threatening us. We also have hands we can point at you and tell you, we gave you leadership, you have to work for us, and we are ready. If you come the way you want to come, we are also coming to point on your heads. Thank you very much.